Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, kama ambavyo unaweza kuwa unasikia huu wimbo kwa mbali, Diamond Platnumz, wimbo unaenda kwa jina la Simba, ni official audio tu ambayo anaambiwa imefanya maajabu ambayo maybe huenda hakuna ambaye aliweza kutegemea. Yaani kama ambavyo pia unaweza kuwa unaitazama hii video ndani ya muda wa dakika zipatazo 17 umeshakuwa na views zaidi ya 15,000 ambao wameweza kuitazama, lakini pia una likes zipatazo zaidi ya 2400 huku watu 102 wakiwa wamedislike wimbo ambao Diamond Platnumz ameweza kutengeneza. Lakini pia kwa tathmini ya kile ambacho nimekisoma mimi binafsi kwenye akaunti hii, especially kwenye upande wa comment, nimezipata comment zipatazo 599. Sasa naomba nikusogezee yote ambayo amejitokeza wakati akiuzindua huu wimbo maalum kabisa kwa ajili ya Simba, na akiwa ametangaza kwamba mnamo tarehe 22 ikiwa ni Simba Day atakuwa eneo la tukio kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni zaidi ya mambo. Sasa hebu tutazame kidogo baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza wakati anauzindua huu wimbo, lakini pia baadhi ya ahadi ambazo amezitoa Mohamed Dewji na baadhi ya mambo ambayo Haji Manara ameyatangaza mahususi kwa ajili ya mwana has_billion, mwana Simba na wote ambao pia amekuwa ni mashabiki wazuri ya muziki wa Simba, wale ambao pia amekuwa ni mashabiki wazuri wa timu ya Simba Sports Club. Hebu sikiliza kwanza ngoma hii. Bwana Mohamed Dewji kwanza ametandikwa maswali kadhaa kuhusiana na namna ambavyo yeye ataendelea kuwa sehemu ya Simba, na miongoni mwa maswali makubwa zaidi ambayo ametwangwa ilikuwa ni Mohamed, inasemekana kwamba umepanga kuhakikisha kwamba unakuwa ni moja kati ya watu ambao unaipeleka Simba kwenye level za Afrika. Mohamed akamwambia kwamba bwana, si mnamsikia Simba behind this background? Akasema kwamba hiyo sio tatizo, nimepanga mambo mengi sana kwa ajili ya Simba. Nimeshapanga mengi, lakini sometimes pia unaweza kuwa unaona binadamu tunapanga mambo yanashindwa kwenda vile tunavyohitaji, lakini sio sababu ya sisi kuendelea kuhakikisha kwamba tunapeleka mpira wetu mbele. Nadhani timu ya Simba Club mpaka hapa ilipo mnaweza mkawa mnaona na mnashuhudia ya kwamba level iliyonayo sio level ya kitoto, imeshaingia level ambayo ni kubwa, na niwaahidi tu ya kwamba nitaendelea kuipeleka level ambayo ni kubwa zaidi. Lakini pia kwa upande wa Mo Dewji, bwana ametangaza rasmi ya kwamba anaenda kutengeneza academy mpya kwa ajili ya Simba Sports Club, na hii academy itakuwa inaangalia maadili ya wana Simba. Hii academy itakuwa inasimamia na kuhakikisha kwamba Simba inapata vijana wake pekee na sio tena kununua wachezaji kutoka nje kama ambavyo tumezoea, watu wanawekeza pesa ndefu, lakini mwisho wa siku pia wanashindwa kuweza kuwauza hao wachezaji kwa ajili ya kujipatia income ambayo ni kubwa kwa ajili pia ya timu ya Simba. Kwa upande wa Mo Dewji ameweka wazi namna ambavyo yuko tayari kuhakikisha kwamba anafanya kazi na Platnumz, yani Simba mwenyewe, lakini pia ameshatangaza kwamba itakuwa ni sehemu ya familia ya kwake. Kwa hiyo lolote lile ambalo litakuwa linajitokeza kuanzia endorsements na vitu vingine kama hivyo, basi atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anampa kipaumbele kama sehemu ya watu wa Simba Sports Club. Nimeipata fursa pia kuweza kusikia baadhi ya maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz mwenyewe, especially amezungumzia namna ambavyo yeye na Simba ni dam dam. Ametangaza kwamba haitokuja wahi tokea yeye akawa nje ya uwepo wa Simba. Kuna baadhi ya maswali ambayo pia nakumbuka wakati tunasikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea, Miss Billion aliuliza akasema, mbona huu wimbo unanichanganya? Alisema kwamba bwana, vipi mbona kama Diamond Platnumz alisema kwamba yeye na mpira sio hivyo? Mimi nikamwambia of course inawezekana akawa haupi airtime kama ambavyo anaipa airtime mambo ya mziki na vitu vingine pia. Lakini kubwa zaidi ambacho mimi nimesema unajua kila binadamu huwa na kitu ambacho anakipendelea sana kuliko kitu kingine. Kwa hiyo inawezekana fika labda mziki ameupa kipaumbele, lakini kwa bahati nzuri pia ameweza kutaja akasema kwamba aliulizwa by the way na mtangazaji ambaye ni Maulidi Kitenge, akasema Diamond, kati ya mpira pamoja na mziki kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi, unahisi kina mashabiki wengi? Diamond akajibu na kusema kwamba Unajua siku zote mwamba ngoma huwa anavutia kwake. Kwa upande wangu mimi nadhani nitaupa mziki nafasi ya kwanza, na hilo kwangu likawa ni jibu tosha kwa upande wa kile ambacho alikuwa amekirenga. Nadhani pia huenda ni jibu tosha kwa kila mwana has_billion ambaye amepata time ya kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea sasa. Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho amekiongea msemaji mkuu. Huyu ndo yani say jamaa, anaweza ningesema kwamba kwa sasa hivi Simba imefika mahali ilipo kwa sababu ya mbwembwe na maneno ambayo Haji Manara amekuwa akiongea. Haji Manara ametandikwa swali akasema, hivi juzi tumeona kwamba ulikuwa unahitaji kustaafu timu ya Simba. Nadhani pia wana has_billion. Hebu niwachie kidogo hii break. Hebu sikilizeni alafu nije kwenu. Yes, ni kwamba Haji Manara aliweza kutangaza kwamba anaweza akastaafu mpira, lakini anakuambia kwamba e bwana, ukishakuwa msemaji mkuu lazima ufahamu ni engo gani za kupita, nini cha kufanya, wapi uache na wapi pia uchukue. Akasema mimi kiukweli kabisa huwa nina tatizo la kiafya kwa namna moja ama nyingine, lakini coming to the reality, mimi leo niko fiti zaidi ya jana. Lakini sio tu kwamba niko fiti zaidi ya jana, niko fiti hata zaidi ya juzi na mwaka jana, hata mtondogoo ile ambayo imepita, mimi niko fiti zaidi ya hizo siku zote. So kwa upande wa Haji Manara akaweka wazi kwamba yeye kwa upande wake he's very fit, hategemei leo, hategemei kesho kuja kuiacha timu ya Simba. Nimepata nafasi pia kuweza kupitia kwenye baadhi ya comment ambazo zimeweza kujitokeza leo, nikajaribu kutazama namna ambavyo watu wamejaribu pia kuzungumza kwa kile ambacho Diamond amekifanya kwenye huu wimbo. Nikasema pia hii ni kwa ajili ya kila mwana has_billion kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea na mapokezi pia yamekuwa vipi. Sasa hivi kama ambavyo mnaweza mkawa mnaitazama hii video, ni ndani ya dakika 17 ikiwa na views wapatao 15,000, likes zipatazo 2400 na dislike zipatazo hapa 102. Sasa naomba ni refresh ukiwa unatazama wewe ili tujue kwamba imeweza kupanda kwa kiasi gani. So ninachokifanya hapa nina refresh page ili tutazame wote kwa pamoja. Oye, nimestop kidogo ili tuweze kutazama kwa kurefresh. Ndani ya dakika 28 wimbo una views wapatao 22,000, yani 22K ambao amebahatika kuweza kutazama. Mwanzoni kama mnakumbuka na mkitazama video hii mwanzoni ilikuwa inaonyesha ina views wapatao 17,000. Kwa hiyo ameongeza views wapatao 5K, yani views wapatao 5,000 ndani ya dakika zinazopata kama 10 hivi. Imekuwa ni hivyo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anakimbia. Lakini pia kwenye upande wa comments ana comment zipatazo 781 ndani ya comment ambazo nilikuwa nimekusomea dakika chache ambazo zimepita zilikuwa ni comment zipatazo 500 na ushe. So kuna comment kama 200 hivi ambazo zimepita ama zimeongezeka ndani ya hizi dakika 10 ambazo mimi nimekusomea. Lakini pia nikienda kwenye upande wa comment kuweza kujaribu kutazama kile ambacho watu wanakizungumza ili tujue ni nini ambacho kinaendelea. Prince Muba ndani ya sekunde 5 nakwambia wameshakaa tena hao. Promise Mumwa ndani ya sekunde 11 nakwambia Simba, na huyu anatokea Kenya, anaweza kusikiliza huu wimbo akiwa anatokea nchini Kenya. Lakini pia Ipiana Andrea anakuambia Simba kiboko yao woyo, mimi sina vibe kihivo, lakini nakusomea kile ambacho amekiongea. Ana Lazaro anasema Simba kama ambavyo unaweza kuwa unaona Simba kama Simba. Lakini pia kwa upande wa Godfrey Ephraim JR anakuambia wale wa Yanga tujuane hapa. Akiweka na emoji ambazo zimefanana na timu ya Yanga. Lakini Mondi Shema anakuambia Mondi bin Laden livampire lililoshindikana. Lakini pia kwa upande wa Jafanizi Nyatoga anasema Simba kama Simba. Innocent Kimara anasema Simba kiboko yao. Da jamani, tuone ni huruma sisi mashabiki wa Yanga. Lakini kwa upande wa Popa anasema woyo Simba kiboko yao, fanya kusubscribe na chaneli yangu pia, ameomba hivyo. Lakini kwa upande wa Your Love Games anasema shabiki wa Simba like hapa kwanza. Kwa upande wa GHK anakuambia I knew this little was coming. I mean, I knew this title was coming. Hebu sikiliza kwanza wimbo. Oh yeah, Wito Mtama anakuambia nina Arosto sijafanya show muda mrefu. Jumamosi ni vita tupu jamani. Si maneno yangu, ni Diamond Platnumz, mjumbe huaga hauliwi.
Lakini pia kuna anakuambia from hajaongea chochote ni Mine Duars. Lakini Abduli Zaidi anakuambia kama unakubali kuwa Simba ndo baba, gonga ngoma hapa na tuje tujuane. Lakini pia maneno yamekuwa ni mengi sana sana. Najaribu kutazama comment bila kuruka hata moja. Nadhani pia Mwana Zbino unasoma na mimi hapa. Sijaona comment hata moja ambayo imedislike, comment ambayo imeongea labda wimbo ni mbaya. Sijaona chochote kile ambacho kimeongelewa kwa ubaya kwa namna moja ama nyingine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Simba ameachia wimbo unaenda kwa jina la Simba Diamond Platnumz kama Simba pia. Lakini pia ameweza kuachia ni official audio ndani ya dakika zipatazo 28, una views zaidi ya 22,000, likes zaidi ya 3,000, dislikes zipatazo 125, comment zaidi ya 780.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.